Tumecheza nao mara nyingi sana. Kwa hiyo na hizo mara nyingi sana tumekuwa na performance kubwa zaidi ya hii. Tumewafunga 4, tumewafunga 5, tumewafunga magoli mengi tu huko nyuma. Kwa hiyo hii sio kwetu, sio kitu kikubwa sana. Sare haiwezi kuwa kitu kikubwa sana. Ni timu ambayo hata wao wakiingia na sisi wanajua tunakwenda kucheza mechi fulani hivi ambayo inawatia hofu sana. Kwa hiyo ikitokea matokeo kama haya basi inakuwa ni sare ya kawaida tu, wala hakuna kitu kikubwa kwenye hili.
Zaka, position ya golikipa ambapo tumeshuhudia amepigiwa goli la pili na Faisal Salum. Unazungumziaje nafasi ya golikipa leo?
Nizungumzie nini?
Nafasi ya golikipa ambapo position yake, unazungumziaje nafasi ama ubora wa golikipa? Golikipa wa Azam.
Yaani una shaka na ubora wa goalkeeper wa Azam FC? Huyu ni kipa bora, yani nikwambia huyu ni kipa bora sana. Kipa bora mno. Lakini sijui una uelewa kiasi gani wa mpira. Ule mpira ulidunda mbele yake. Mpira wa vile huwa unawachanganya makipa wengi sana. Mpira ulidunda mbele yake. Lakini kama una wasiwasi na kiwango cha kipa huyu basi unafanya kacheze mchezo mwingine, fuatilia mchezo mwingine.
Zaka, kuna mashabiki wanalalamika wa Azam FC, wanahisi kama wameonewa katika maamuzi ya mwamuzi katika mchezo wa leo. Una comment gani?
Sasa hisia zao siwezi kuzisemea wala sina comment kwenye hilo.
Performance ya leo bila kocha mkuu, performance ya leo kocha alikuwa jukwaani, Denis Lavagne.
Mtazamo wako?
Bila kocha umeona, tumeona performance aina ile. Itakuwaje na kocha mkuu ambaye anakuja kuongeza kitu mwenye CV kubwa Afrika?
No, hii timu ilikuwa na kocha, hatuwezi kucheza bila kocha. Sisi tumeshavuka sana hizo level. Kama kuna timu zinaweza kucheza hivyo. Tulikuwa na kocha na uliona pale wa makocha walisimama, maana wale ndo makocha. Kwa hiyo sio ni makocha walikuwepo. Lavagne ana nafasi yake ya kuja kufanya kazi yake. Tuna matumaini na yeye kwamba atatufanyia kitu kikubwa kwa sababu ni kocha mkubwa, atupeleke kwenye level ambazo yeye ameshazifikia mara nyingi sana.
Issue ya Bajana imekaje Zaka? Kuna nini kinaendelea? Imetolewa, ameonekana kuondoka moja kwa moja.
Hamna kinachoendelea, ndio kimeishia pale pale. Yaani vile ilivyoisha ndio imeisha vile vile.
Shida ilikuwa nini kwake?
Hakuna shida, hakuna shida yoyote. Alikuwa na reaction tu ya kutolewa, lakini ndio mpira unavyokuwa, mtu hajaridhika kwa sababu anaamini kwamba kuna kitu angeifanyia timu kabla hajatoka, muda wake ambao anataka alidhani kwamba angefanya, hakijafanyika, anasikitika, kawaida.